Kitu hapa nafikiri nyie mtakuwa mashahidi. Mtamuuliza mnaloona kuwa linafaa kuuliza kwa kiwango chake, alafu mtamwangalia.
Upande.
Kwa Mola kaiombea baraka, mwenge alama yetu mulika, ndani na pia nje ya shule, nje ya shule. Ibariki shule yetu Nyingwa, ipate mafanikio kwa kila fani, kwa kila fani. Ibariki shule yetu Nyingwa, ipate mafanikio kwa kila fani, kwa kila fani.
Shule ya msingi Nyingwa oye! Hamjambo watoto? Marhaba.
Tena huyo ndio haswa. Sijui mnamjua?
Ehe.
Hamumjui lakini atajitambulisha.
Nijitambulishe. Naitwa Injinia Mwalimu Joyce Baravuga, afisa elimu wa mkoa wa Morogoro.
Yeah.
Piga makofi tafadhali.
Makofi jamani.
Hey.
Safi sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Safi sana.
Nina furaha kubwa leo kuja shule ya msingi Nyingwa, kuja kuwatembelea, na tumeambatana na ugeni mkubwa mkubwa sana.
Mkubwa sana.
Lengo kubwa kuja kuwatembelea tuone maendeleo ya shule yenu, lakini pia kumuona mwanafunzi mwenzenu, mwanafunzi Charles. Mnamfahamu eh? Charles nani? Mbena, si ndio eh? Charles Matiasi Mbena, kwa sababu anajua hesabu sana. Sasa naomba muwe watulivu. Mnaona wageni wengi, lakini naomba nimtambulishe kwenu katibu tawala wa mkoa wa Morogoro. Yeye ndo kiongozi mkubwa katika mkoa huu, wengine kwa ufupi anaita RAS. Anaitwa Injinia Emmanuel Kalobelo. Pigeni makofi tafadhali. Haya, nitaanza nikisema injinia unafuatisha. Nitakaposema unafuatisha. Katibu tawala wa mkoa wa Morogoro anaitwa injinia, semeni,
Sauti.
toeni sauti, Injinia Emmanuel Kalobelo, katibu tawala wa mkoa wa Morogoro. Leo ametutembelea, amevunja rekodi, kiongozi wa kwanza mkubwa kuja kutembelea shule ya msingi Nyingwa. Mpigeni makofi. Sawa kabisa.
Nyingwa oye!
Asante sana.
Kwa majina nimetambulishwa, mimi katibu tawala wenu wa mkoa wa Morogoro. Mnajua maana ya katibu tawala? Juu kabisa kuna mkuu wa mkoa, alafu anafuatia katibu tawala.
Tawala.
Lakini nimefurahi kuwakuta. Tumeanza safari yetu tangu saa 5, tumefika hapa kwenye saa 10 karibu.
10 kasoro.
10 kasoro. Kwa lakini hatukutegemea kuwakuta. Lakini cha kufurahisha kabisa ni nuru yenu mlionayo. Mna bashasha nzuri, mna nuru nzuri, na nikiwaangalia hivi ninajua hapa nyie ni vipaji tosha kabisa. Wote nyie hapa mna vipaji.
Piga makofi.
Wote kabisa nyie hapa mna vipaji. Na tumekuja hatujui hata kama tumekuja kwa njia gani. Magari tumeshasahau tumeyaacha wapi. Leo tumekuja hata kwa mguu, lakini lazima tufike. Uongozi wa mkoa Unatembelea kila shule. Sasa hivi naongea hapa, mkuu wa mkoa yuko Malinyi na mimi niko huku Matombo. Mkuu wa mkoa yuko wapi? Malinyi, anatembelea shule. Tembelea shule. Moja ya sababu za kutembelea shule ni kuhakikisha kwamba tunaona shule na mazingira yake. Kwa hiyo leo bahati nzuri ratiba ilikuwa leo tusiwe hapa. Lakini leo nyie mmefanya tukio limetuharakisha kufika hapa pia. Leo kama ninavyosema, nyie nikiwaangalia hivi mmejaa vipaji. Hapa tunategemea tutakuwa na mainjinia chungu nzima hapa.
Makofi.
Lakini nimeambiwa na mimi ni injinia. Na mimi nimetoka kwenye mazingira kama haya haya miaka hiyo kama haya haya. Sawa sawa. Nimesikia kuna mwana mahesabu hapa leo. Kuna mwana mahesabu hapa. Lakini ninavyoona nyewe wote ni wana mahesabu. Na nilikuwa ninauliza matokeo ya shule hii huwa yakoje? Nimeambiwa matokeo ya shule huwa ni nzuri. Lakini kabla ya kuja nimempigia mkurugenzi kwanza kuniambia mipango ya shule hii. Ameniambia mpango wa shule hii ni kumalizia hao madarasa haraka na kuanza ujenzi wa madarasa mengine zaidi, ili haya yaliyopo mengine yote ayavunje. Na bahati nzuri na mwakilishi wake hapa, afisa elimu. Afisa elimu amewakilisha kwenda kusema ukweli kwamba sasa mpango aliosema mkurugenzi kwa maneno alikokuwa, kwa sababu alikuwa mbali kidogo hatukuweza kuambatana naye, ni kwamba anakuja kuibadilisha shule hii ndani ya muda mfupi.
Piga makofi.
Na mimi kama katibu tawala, nitafuatilia. Lakini kabla ya kuja pia nimeongea na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ya Morogoro anaitwa nani? Anaitwa Bakari Msulwa. Mnamfahamu sio? Na yeye amesema nije na yeye atakuja. Lakini leo kama nilivyosema, tumejiuliza sana. Tulidhani vipaji vinapatikana tu kwenye maeneo ya mjini mjini. Kawaambia hapana, hata mimi mwenyewe Kalobelo nimetoka kijijini na nilikuwa kipaji. Wakati huo ukienda kusoma Kibaha maana yake una kipaji.
Yes.
Yes.
Na mimi nilikwenda kusoma Kibaha sekondari.
Safi kabisa.
Kwa hiyo vipaji hivi mkiona mko kwenye mazingira hapo msijidharau. Sawa sawa? Yeah. Kwa hiyo nyie hapa tunawategemea mainjinia na marubani watarajiwa. Sasa nitamwomba mwalimu nije nimuone huyo injinia mtarajiwa yuko wapi, nataka nimuone.
Huyo hapo anakuja. Wao, piga makofi.
Nataka nimuone.
Nyuma kidogo tumuone. Sogea hivi, injinia mtarajiwa huyo.
Charles, karibu.
Charles. Sogea nyuma kidogo.
Charles.
Charles, tunampokea, sogea.
Ehe.
Charles.
Ehe. Charles. Habari ya kwako? Ehe, wewe unaitwa nani?
Yesu Matias.
Charles Matias.
Matias Mbena. Mbena.
Mtala Mbeni.
Charles Matias Mdala.
Mtala wake Mbena.
Ah, Mbena.
Mtawala wake Mbena. Aha.
Aha.
Mtala.
Una kitabu kabisa eh?
Jina la baba.
Imeandikwaje kitabu?
Mkoa baba huo. Mkoa baba.
Nasikia wewe ni mwana mahesabu. Nasikia wewe ni injinia, unajua hesabu? Eh? 2 jumlisha 1 unapata ngapi?
2 jumlisha 1 unapata 3.
Eh. Unapata 3. Aha. Na 3 ukijumlisha 3
Unapata 6.
unapata 6.
200,000 toa 100,000.
200,000 toa 100,000 inabakia 100,000.
Sawa kabisa. 10 toa 5.
10 toa 5 inabakia 5.
Ndio.
Amepata.
Pigeni makofi.
Oh! Sasa niseme tu kwamba
Hongera sana.
niseme tu tumekuja kumshika mkono, lakini sisi kama uongozi wa mkoa tuliposikia hili kwa tulikuja kuona uhalisia wa mtoto huyu, na nimejaribu kumuuliza na kweli anajibu maswali yote ya kihesabu, kitu ambacho hata nikikuuliza wewe mkubwa hapa utafikiria.
Ndio utoe jibu, lakini yeye anatoa mara moja.
Sawa kabisa.
Huyu kweli ana kitu cha ziada ambacho sisi lazima tukitambue.
Sawa kabisa.
Na nilijishauri sana namna ya kuja huku, nikasema nakujaje? Nikasema wakati mwingine msikia mbele anatumia hata alama. Nina mtaalamu wa alama, nani yuko hapa? Bahati mbaya kutembea ileta shida kidogo, lakini nikasema afisa elimu twende, afisa elimu wa mkoa. Sasa sisi kama mkoa tukajaribu kujiuliza, huyu mwanafunzi huyu mazingira haya yanamfaa kama anavyowafaa wengine, lakini pia tukipata namna ya kumwendeleza. Amepata ofa nyingi kweli, amepata ofa nyingi kweli hapa, amepata ofa nyingi kweli, lakini mimi kama engineer nataka nimpe leo turu ya kumchechua kihesabu zaidi.